Na uzalishaji wa huduma na bidhaa kwenye hizi ofisi mbili haufanani kwa 100%. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya kwa namna yake, lakini kama ambavyo tunasema tunategemeana. Watu wa viwanda ndio walipa kodi, watu wa TRA ndio watoza ushuru. Kwa hiyo tuna incentive, tuna kila sababu ya kupeleka huduma hii ya mafunzo kwa wajasiriamali watu wengi, ili kusudi mara ambapo watatekeleza kwa mafanikio, tija ikiongezeka, maanake ni kwamba more revenue. Wakishapata revenue kubwa, mapato kubwa, mapato makubwa, mapato ghafi, sisi kodi yetu ni function of turnover. Of course kuna kodi mbalimbali, lakini hiyo ni mojawapo ya aspect kubwa. Kwa hiyo kuna namna tuliyofanya, lakini pamoja na hayo bado ilionekana issues za mindset watu tunagumu kidogo. Nikaona no, kuna umuhimu wa kuamsha Kaizen ndani ili uwe na mtazamo wa kibiashara, sio tu mtazamo wa kuhudumia kwenye sekta ya umma. Na kwa sababu sisi wafanyabiashara, manake lazima tukawatafuta wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengine wakaja na changamoto kama hizo. Sasa kwenye hiyo hali tukabidi tukubaliana na Wizara ya Viwanda na Biashara. Hapa tunapozungumza tumekubaliana kabisa kuna mafunzo tutakuwa tunatoa kwa pamoja. Sisi tutaingiza elements za kodi na Wizara ya Viwanda itaingiza elements za Kaizen yenye lengo la kuboresha tija mahala pa kazi. Kwa hiyo ili kusudi ile equilibrium ambayo imekuwa ile optimal level of productivity ambayo imekuwa established kwenye private sector ni lazima pia iwepo kwenye public sector ili kusudi asikwazwe. Utakubaliana na mimi kuna watu wana nguvu wanafanya kazi kwa wepesi, ila kwa sababu anatakiwa apate huduma kwa mtu X, akifika pale anakuta mtu yuko kinyume, anamchelewesha. Kwa hiyo mimi kwangu naweza nikasema kwamba umuhimu wa sekta zote mbili, sekta ya umma na sekta binafsi, kuimarisha tija mahala pa kazi unafanana, na hivyo ni ngumu kutenganisha kwamba kipi kiwe kipaumbele, kipi kisiwe kipaumbele. Mnaweza mkasema tu ianze sasa, ianze baadaye, lakini kimsingi zote zina umuhimu. La kwanza. La pili, ukija kwenye private sector, ninaweza nikasema sekta ambazo za uzalishaji zinatumia teknolojia ambazo zina watu wengi kuliko matumizi ya mashine, huko ndiko ambako Kaizen naweza nikaipa kipaumbele zaidi, kwa sababu Kaizen yenyewe ni tool ambayo inahusisha kubadilika kwa mindset za watu. Hawa ni wafanyakazi. Kwa hiyo ukienda kwenye hizi zinaitwa labor intensive industrial sectors, yani sekta za viwanda ambazo zinatumia watu wengi kuliko machines, huko ndiko ambako na kuona kwamba tutajielekeza zaidi kupeleka Kaizen. Mifano yake na ambayo kwa sehemu tumekuwa tukiendelea, kuna sekta ya nguo. Sekta ya nguo ni labor intensive in nature. Mnamsikia A to Z huyo anaajiri si watu elfu ngapi huko. Kama endapo hata kuwa na quality nzuri ya watu anaofanyia kazi, hiyo labor component kwenye production function itamwangusha chini. Lakini sekta nyingine ni sekta ya chakula. Sekta ya chakula inatumia watu wengi kuliko hata machines.